Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Tanasha ameweza kumpa pole Zari baada ya siku ya jana ambapo ilikuwa ni birthday ya Nillan, ambapo tunaona Prince Nillan alitimiza miaka 5 na Diamond ambaye ni baba yake mzazi ameshindwa kumposti, na tunaona at least hata Naseeb Junior alipostiwa bila hata caption. Tunaona sasa Nillan hajapostiwa kabisa na Simba. Sasa hatujajua nini shida ambayo imefanya mpaka Diamond Platnumz ashindwe kuposti picha ya mwanae, na ukizingatia ni siku muhimu sana na ni siku ambayo ni ya furaha kwa mwanae, kwa sababu tunajua kwa mzazi kumuishi mtoto hasa celebrity mkubwa kama Diamond Platnumz hawezi kushindwa bwana kumuishi bwana Nillan, au sio? Sasa kilichotokea ni kwamba all the day, yani jana, yani siku yote, au sio? The whole day Diamond hajaposti picha hata moja Nillan. Sana sana tunaona katika media za Wasafi, au sio, na kwingineko tunaona Mama Dangote, Juma Lokole na wengine kibao wameonyesha love kubwa sana kwa Nillan, na ukizingatia ndio first born wa kiume wa Diamond Platnumz, au sio? Ya, anazungumzia mtoto wa kiume wa kwanza wa Simba, au sio? Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Diamond hajamposti Nillan na watu wanaanza kuuliza shida ni nini? Diamond, kwa nini hujamposti Nillan? Lakini tunakumbuka ilivyokuwa birthday ya Naseeb Junior, tumeona Diamond alimposti bila caption. Watu wakasema kwamba pengine Diamond labda pengine ameposti tu kwa kujilazimisha, yani kama amelazimishwa hivi au amefanya tu kwa makusudi. Lakini kwa hili hapa linaibua ile minong'ono ambayo imekuwa ikizungumzwa na wengi kwamba Diamond huyu mtoto labda pengine si wa kwake, ndio maana sasa tunaona timu Zari wenyewe hawajazungumza lolote. Labda pengine nikiweza labda kuangalia ni kitu gani ambacho wamekiandika kupitia ukurasa wao wa Instagram, kujua ni kitu gani ambacho wamekiandika baada ya Diamond kutomposti, au sio? Sasa wenyewe wameweza kuongelea kuhusiana na birthday jinsi ilivyokuwa, na tunaona the way ambavyo walivyokuwa wanajaribu kuonyesha ni jinsi gani ambavyo wanamkubali sana Simba pamoja na mtoto wake. Lakini kingine ni kwamba kitu ambacho kimekuja kuonekana ni kwamba huyu Diamond Platnumz bwana ameshindwa kabisa bwana kuposti picha ya mtoto wake. Sasa wengi wanajiuliza ni nini ambacho kimetokea, au sio? Na ni kitu gani hasa ambacho kimemkuta Diamond Platnumz mpaka asiposti hiyo picha, na maswali yanazidi kuwa mengi sana. Shida ni nini? Na kwa nini Diamond afanye hivi, au sio? Kwa sababu tunajua pengine angeweza kuposti, ingeweza kuleta kidogo impact kidogo katika social media, na watu wengi sana wangekuwa wanafurahia kuona Diamond naye pia ameweza kuparticipate. Ingawa katika sherehe ya jana ya birthday ya Nillan tunaona kwamba hakuna mwamko wowote, au sio? Yani haikuwa na amsha amsha kama ilivyokuwa kwa Tiffah, au sio? Tunaona kwa Tiffah ilikuwa kidogo ni noma sana, au sio? Kwa ni noma sana kwa sababu tunaona kabisa kwamba Tiffah ndio mtoto ambaye anapendwa sana na Mama Dangote. Tunaona hadi Wasafi wamemposti Nillan jana na waliweza kumuishi bwana birthday jana Nillan. Sasa sijajua Diamond pengine labda ametumia Wasafi TV kumposti mtoto wake Nillan, ambapo wameandika birthday Nillan, he turns 5 years old today, drop your wishes, kwamba drop your wishes, wishes zako ni zipi, drop hapo chini. Mmoja akasema sura inaonyesha mapema kuwa atakuwa mlevi mwenzetu. Au sio? Ndio wishes ya mtu mwingine sema kwamba but Nillan is not Tanzania, lineage is passed through father and son, and it's clear even from Mannerism. Nillan as Ugandan heritage, even the hate. Tanzania men are known to be short while Uganda men have height. Hence why Simwanga kids are tall just like Nillan. Au sio kwamba tunaona watoto wale wa Simwanga, tunaona kabisa kwamba ni tall, na pia tunaona ni watoto ambao kiukweli wana height kubwa. Mwingine anasema kwamba ignorance is a disease. Educate yourself. Ugandan men are not tall. Do some research before you open your mouth. And who told you Ivan was tall man? Both the Zari and Ivan are not tall. Hating Nillan won't put money in your account. The little boy loves your dream life, and we are happy if you call him Ivan's son. What's so special about Tanzania? What's so special about the illiterate Tanzanian family? Nillan looks like Tiffah. Just call them both Ugandan children. Discrimination is like cancer. It eats you and there is no cure for it. Kwamba ignorance is a disease, yani kudharau ni ugonjwa. Jaribu kujielimisha mwenyewe kwamba wanaume wote wa Uganda ni warefu. Fanya research au sio kabla hujafungua mdomo wako. Na nani alikwambia kwamba Ivan alikuwa ni mrefu? Kwa sababu Zari pamoja na Ivan wote hawakuwa ni warefu, au sio? Kwa hiyo kumchukia Nillan haimaanishi kwamba, au sio, anapenda labda ndoto zako. Tuna furaha hata kama ukisema kwamba ni mtoto wa Ivan. What's so special in Tanzania? Kuna kitu gani special Tanzania? Kitu gani maalum kule Tanzania? Akaandika Nillan look like Tiffah, kwamba Nillan anafanana na Tiffah, au sio? Just call them Uganda children, kwamba unaweza ukawaita wote, just call them both Ugandan children, kwamba waite wote ni watoto wa Uganda. Discrimination is like cancer, kwamba unavyo describe kitu ni kama cancer, inakutafuna wewe na hakuna dawa ya kuweza kukuponya. Kwa hiyo watu wanajaribu kuweka mistari pale kwamba Nillan bwana, kwanza anavyoonekana inaonekana ni mrefu. Na watoto na Uganda tunajua ni of course Uganda waga ni warefu. Sasa kwa research yangu fupi, lakini ndio hivyo. Mwingine sema mtoto kafanana na marehemu baba yake. Mwingine anasema kwamba block itakuhusu. Mwingine akaandika endelea kuumisi. Haya, mwingine anasema kwamba kweli. Mwingine anasema kwamba haya. Mwingine anasema kwamba sawa birthday yake ndo awamvalishe oversize jamani. Mwingine anasema kwamba mwingine anasema namcheleweshaje kumpost mtoto wa bosi tokea asubuhi mpaka nataka kazi au hamtaki, au sio? Yeah. Mwingine anasema kwamba birthday Nillan. Mwingine anasema kwamba yes. Wakaja hapa wakaja kutoa maoni yao na kuandika kwamba basi tunazeeka haraka, huyu birthday yake si ilikuwa juzi tu. Kwamba birthday yake iliyopita, of course ilikuwa tu ni juzi tu. Kwa hiyo minong'ono inazidi kuendelea kwamba imefanana na Ivan na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Tanasha amempa pole Zari Diamond kutomposti Nillan. Yapi maoni yako sana na hili, drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.